Baada ya msanii Diamond Platnumz kusema aliachana na mwanamke wake aitwaye Rita mwaka 2023, hatimaye dada huyo ameibuka na kufunguka haya. Mdada huyo amefunguka haya kwa kusema 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo akakusuggest tuwasiliane kwa Novemba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibia kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kuachana baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu unayenikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani video call masaa 24 siku 7, alafu matumizi ya manati unaleta sababu mimi kidogo, ukiambiwa kodi ndiyo kabisa unakimbia kama sio wewe uliyenipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndiyo tabia yako kucheza na akili ya wanawake anayekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilishtuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako kisheria kweli unaweza nishinda ukitumia hivyo vigezo, lakini ukweli unaojua umeninyanyasa sana. Tumeenda South Africa, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana. Mimi unaniacha chumba kisa nipo period, alafu nakuuliza why unafanya hivyo, unanigeuzia kibao, mimi ndio na makosa eti na kusingizia, wakati kitanda kinaonyesha mmefanya mambo yenu. Ni maneno ambayo alifunguka mwanadada huyo Rita, huku akiwa anaendelea kudai kwamba mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja, nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote nilizonazo kwenye simu, why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe na mambo yako. Nimesikitishwa sana kuhusishwa na pale, sitaki huyo uzalishaji wako unanifanya. Ameweza kuandika mwanadada Rita wakati akimjibu Diamond Platnumz kwa kudai kwamba mwanadada huyo waliweza kuachana mwaka 2023, huku mwanadada huyo akidai kwamba sio kweli, yeye anachojua waliachana mwaka 2024 mwezi Novemba, yani mwezi wa 11 ndio waliachana, huku akiwa anatoa sababu nyingi ambazo zilimfanya wakaachana Diamond Platnumz kwa kuwa alikuwa ni mnyanyasaji, lakini pia alishawahi kumwacha mwanamke huyo wa South Africa akalala na mwanamke mwingine huku yeye akiwa period, huku akidai kwamba hatoi kodi ya matumizi kwenye nyumba ambayo amempangia. Wakati huo Diamond Platnumz anadai kwamba yeye huyu mwanamke walishaachana toka mwaka 2023, huku akiwa anasema kwamba ameshaachana mwaka 2023. Wengi wamedai kwamba hicho alichokifanya Diamond Platnumz pengine ilikuwa ni kiki ili kuweza kuizima ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki.